Katika tukio la kushangaza kidogo leo, kila mmoja alifahamu kwamba mbunge wa jimbo la Kawe na Askofu Gwajima ameitwa katika kamati ya maadili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma na spika wa Bunge. Na baada ya kufika katika ofisi hivyo au viwanja vya Bunge, alikaribishwa katika ofisi ambapo ndo alienda kama kuhojiwa kutokana na kupinga kwake chanjo ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano amesema Watanzania wachanjwe kwa hiari. Baada ya kufika amekaribishwa vizuri, ameingia, ameambiwa kaa kwenye kiti chako ambacho kina rangi ya tofauti kidogo, kama vile viti vya kwenye masherehe, alafu kuna vingine vya ofisi kabisa vile official. Gwajima akawaambia naomba nibadilisheni kiti, siwezi kukaa hiki. Akabadilishiwa kiti, lakini pia wakati naendelea akaomba pia kubadilishiwa kipaza sauti, I mean mic, ambayo ilikuwa imefungwa katika meza ambayo ni maalum kwa ajili ya kuongea. Kwa Gwajima ni matukio fulani hivi ya huenda labda ameona kama amewekewa mtego au ni kitu gani, au huenda amehisi kama ametengewa labda corona ili apate corona ili achanjwe kwa kulazimishwa. Sijaelewa tukio linavyoenda, labda na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako, shuka comment chini hapo tuambie ni unahisi ni kwa nini Gwajima ameomba kubadilisha kiti pamoja na kipaza sauti. Ni Telmando kutoka Bongo5, endelea kuwa karibu nasi.
Shahidi, karibu.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti hicho mheshimiwa.
Naomba nitumie hiki.
Hapa kuna kiti chako hapa, kuna utaratibu ambao umepangwa.
Naomba nisikitumie mwenyekiti.
Ni sawa, ni sawa.
Naomba nitumie hiki.
Kama unatumia hiko basi kisogeze hapo mbele.
Nakisogeza.
Tunaomba mtuondolee hicho, alafu usogee hapa kwenye maiki hiyo.
Kama kuna nyingine naomba pia nipewe nyingine.
Hakuna neno ni jamani, ukisha kwa nini, hebu mbadilishieni maiki. Waheshimiwa, naomba hebu waheshimiwa, nadhani Asad wako tayari. Ameomba abadilishiwe kiti, amebadilishiwa kama shahidi wetu, lakini anaomba pia na maiki abadilishiwe. Ni kitu ambacho hakina shida, ila naomba uweze hiyo maiki wakishakubadilishia hapo, ili tuwe tunaweza kuonana sawa sawa, mheshimiwa shahidi.
Naam, nikifanya hivyo nitasogea kwenye mic.
Hakuna neno kabisa, una uhuru wa kufanya hivyo ili tuwe tunaweza kuwasiliana moja kwa moja.
Nashukuru mwenyekiti.
Asante sana.
Haya.
Kwa